Naam, katika historia ya siasa za Kenya, wachache wamejitokeza na kushika nafasi muhimu kama Fred Okengo Matiang'i. Safari yake kutoka mhadhiri wa vyuo vikuu hadi kuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa serikalini ni hadithi ya uthabiti, maono na huduma kwa taifa. Fred Matiang'i alizaliwa mwaka 1967 na sasa tuko mwaka 2024. Ina maana kuwa ana umri wa miaka 57. Alizaliwa katika kijiji kidogo cha Borabu, kaunti ya Nyamira. Amekuwa na kuwa kiongozi mwenye heshima nchini. Amefanya mageuzi makubwa katika nyanja mbalimbali, akijitolea kwa dhati kuboresha maisha ya Wakenya. Hebu tuiangazie maisha ya awali na elimu. Matiang'i alianza safari yake ya elimu katika shule za kijijini Nyamira. Alisomea Bachelor's Degree in Education katika University of Nairobi na kisha akapata Master's Degree in English and Comparative Literature kutoka Egerton University. Hatimaye alisomea ng'ambo na kuhitimu na shahada ya uzamivu, yani PhD in Communication and Comparative Literature. Je, safari ya kazi na huduma kwa taifa imekuwa vipi? Kabla ya kushika nyadhifa za juu serikalini, Matiang'i alihudumu kama mhadhiri wa masomo ya Literature and Communication katika Egerton University na baadaye University of Nairobi. Aidha, alifanya kazi kama mtafiti na mshauri wa maendeleo katika mashirika ya kimataifa kama World Bank na Commonwealth Parliamentary Association. Mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta alimpa nafasi ya kuhudumu kama waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, yani Cabinet Secretary for ICT. Alisimamia maboresho makubwa ya sekta ya mawasiliano. Katika Wizara ya Elimu, Matiang'i alijulikana kwa mageuzi makubwa ya mitihani ya kitaifa na mfumo wa elimu. Hii ilimuweka katika ramani kama kiongozi mwenye msimamo na maono. Baada ya kushika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani mwaka 2017, yani Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Security, Matiang'i aliongoza juhudi za kuimarisha usalama wa kitaifa, akifanya kazi bila kuchoka kuimarisha utulivu nchini. Wacha tuangazie dhamira ya mwaka 2027. Fred Matiang'i ameweka wazi nia yake ya kugombea urais mwaka 2027. Hatua yake ya kuajiri kampuni ya kimataifa kusaidia kampeni yake inathibitisha uzito wa azma yake. Je, atakuwa kiongozi atakayeleta mabadiliko makubwa kwa taifa? Wakati utaamua. Wacha tuone maisha binafsi sasa. Mbali na kazi, Matiang'i ni mume na baba wa watoto wawili, akiwa mshiriki wa kanisa la Waadventista au wa Sabato. Anajulikana kwa imani yake thabiti na nidhamu kibinafsi. Kwa kweli, Fred Matiang'i ni mfano wa uongozi unaotokana na kazi ngumu na maono makubwa. Safari yake ya kisiasa inazidi kuchukua sura mpya na macho ya Wakenya yanamtazama kwa matumaini na maswali. Je, ataweza kukamilisha ndoto yake ya kuwa rais wa Kenya? Ni suala la muda tu kabla historia kuandikwa tena. Kwa sasa, Fred Matiang'i ni zaidi ya kiongozi, ni mwakilishi wa mabadiliko ambayo Wakenya wanatafuta. Nikitia kikomo hapo, kutoka Moto TV Kenya, yetu ni maozi tu, huku tukingoja mwaka 2027 tupate kuona kinyang'anyiro kitakuwaje. Mie naitwa Ogabra. Zidi kutazama Moto TV Kenya. Moto sana.